Hapa ni Kings Gate Hotel, hapa ni Rustenburg, hapa ni Afrika Kusini, hapa ndipo kwa Madiba. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia ile draw yetu ya kutafuta washindi ambao watakwenda kwenye draw, watakwenda kucheki mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili dhidi ya Marumo Gallants, hapa ndipo ambapo tuliwafikishia, kama ambavyo niliongoza kipindi na hapa na kuonyesha kwamba kweli wale watu tuliwapata tumewapata na tumekuja nao, na sasa nakupeleka uende tukazungumze nao mawili matatu, ushuhudie kwamba kweli wale watu tunao bana. Twenzetu nyuma ya kamera yuko Alatan Abdulaziz, chini ya director na producer wa show nzima bwana Ali Kamwe. Bana, twendeni sasa tukawaone washindi wetu. Hapa ndipo walipofikia, kuhakikisha tu kwamba wanapata nafasi ya kuweza kushuhudia mchezo wa nusu fainali. Karibu karibu sana. Mambo ya kisasa, mlango unafunguka wenyewe eh? Reception hapo. Hapa ni restaurant ambapo ndo huwa tunakuja kupata mambo fulani, unaelewa bana. Lakini pia kwa wazee wa moja mbili tatu pale kama kawaida, yes. Na huku ni sehemu ya kubarizi. Unajua kubarizi, kukaa sehemu unapata kaupepo na nini na nini. Kuna mini swimming pool hii hapa, ipo kubwa kule sehemu nyingine, lakini hapa kuna ile mini, yani ndogo kidogo, kwa ajili ya watu ambao wanataka kidogo kunyosha viungo na nini, mambo kama hayo. Sasa huku ndipo ambapo wale washindi wetu wamekaa wanapiga stori mbili tatu, wanajadiliana mawili matatu, chini ya mratibu wetu, mratibu ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawasawa, Bwana Haji Mfikirwa. Yeye ndo mratibu ambao tumekuja naye hapa kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda vizuri. Wakati mimi naweka mambo sawa sawa, Bwana Haji, kwanza habari za Rustenburg?
Habari za Rustenburg nzuri kama mnavyoona tuko hapa tumepumzika. Hali ya hewa ni ya ubaridi na kumekuwa na mvua za rasharasha za hapa na pale, lakini tumefika salama, tumepumzika vya kutosha. Ya, niko na washindi wangu hapa wa Twenzetu kwa Madiba. Tunasubiria siku ya kesho ifike, Mungu atuamshe salama, wajalie wachezaji wetu waamke vizuri, tukafanya kile kilichotuleta Afrika Kusini.
Vipi hali zao pengine za kiafya, excitement zao na nini, namna ambavyo umekuwa nao kwa muda wote?
Hali zao za kiafya ni nzuri. Safari ilikuwa ni ndefu. Wengi wao walikuwa ni mara ya mwanzo kusafiri safari ndefu nje ya nchi. Kwa hiyo imekuwa ni experience kwa upande wao, namna gani ambapo tunaposemaga pia wanachezaji wamechoka safari ndefu, watu wengine wanakuwa ngumu kuelewa, hawa watu wamesafiri kwenye ndege wanachoka namna gani? Safari ndefu hiyo, sisi tunasafiri kutoka Rukwa huko kuja Dar es Salaam, lakini wamejionea ile safari, sio tu kwenye ndege, lakini kutoka kuunganisha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na nini mpaka tunafika hapa, kwa sababu tulikuwa na safari ya masaa 3 Dar es Salaam hadi Addis Ababa.
Pata experience ya kuvua viatu, mkanda kama unaingia sehemu.
Mkanda na nini, rahisi pia kupoteza kitu pale airport.
Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa tena Johannesburg, kutoka Johannesburg kuja huku Rustenburg tulipo, mwendo kama masaa 3, na sio kwa maana kwamba labda kulikuwa kuna mafoleni makubwa barabarani, tulikuja na escort ya polisi, lakini safari ndefu. Kwa hiyo wamepata ile kuelewa timu inapolalamika ratiba zimekuwa ngumu na nini, ni namna gani wachezaji wanajitoa. Lakini tumepumzika siku ya jana vizuri na leo tunaendelea kupumzika, wote wako salama, wameenjoy. Tumefika vizuri, hali ya hoteli nzuri, wamelala vizuri, chakula kiko vizuri. Kwa hiyo hakuna mmoja ambaye ana shaka, anasema yale ambayo tumewaahidi kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia nyingi tumeweza kuyatimiza.
Naam.
Kwa hiyo ni safari njema kwao na tunaamini pia kwa uwepo wao, kwa baraka walizokuwa nazo itaongezea pia kwenye kupata ushindi wa timu yetu.
Sawa, wanasema ladies first, kwa hiyo tuanze na mwanadada pekee katika crew yetu ambayo tumekuja nayo ya Twenzetu kwa Madiba.
Ni kweli bana, watu wengi walikuwa wanauliza bwana, washindi kila wakitangazwa hakuna mwanadada.
Kila kutangaza wanaume tu, wanaume.
Bahati nzuri akatokea wa mwisho na yeye amefanikiwa kupata safari. Kwa hiyo naye atupe experience yake.
Mambo, mko vizuri?
Poa mzima. Niko poa kabisa kabisa.
Mambo yanaenda? Safari yako vipi? Iko poa?
Tuko poa sana, tumeenjoy kama unavyoona, ila baridi ndo hivi, ila sisi watu wa kaskazini tumeshazoea baridi.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Safi sana. Vipi wewe kwa upande wako unaona kesho mambo yanakuwaje na umejipanga kwa chochote pengine namna ya kushangilia au yani wewe kwako kesho vipi?
Ni kushangilia lazima. Kesho sauti yangu inarudi Jumamosi, nishangilia the whole safari, ilikuwa siongei kabisa, sauti ilipotea. Kwa hiyo ushindi lazima kesho, tunaamini.
Okay. Ilipotea ulikuwa unashangilia nini?
Mechi ya Dodoma Jiji na Yanga nilishangilia sana mpaka sauti ikatoka.
Okay. Okay. Sasa nitakuja kwako. Kwa hiyo tuongee na ndugu yetu mwisho hapa huku. Bana uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mungu mwema kwa kweli, mambo yanakwenda vizuri.
Kamwene kamwene.
Ah, kamwe nuke yuve.
Ah, bavene. Uko vizuri?
Imekushinda kidogo.
Eh?
Unasema twano funoke yuve.
Hicho ni nimesema nini? Mimi naongea Kibena hapo eh?
Hicho ni Kibena na kie pia kama vinaingiliana.
Vinaingiliana ingiliana eh?
Vinaingiliana kabisa.
Ah, nilikuwa na rafiki yangu anatoka huko nikajua lugha ndo hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Eh bana, unawakilisha Iringa.
Naiwakilisha Iringa kiujumla kwa sababu hakuna mshindi yote aliyetoka maeneo ya Iringa. Iringa yote.
Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nahisi kutoka kwako utakuwa bored, kuna nyama utaikosa, nyama fulani hivi. Au kupia ipo ile.
Halo, huku nimekuja kukutana na vitu tofauti tofauti.
Ah, okay.
Tofauti tofauti kiukweli. Ni kwetu kweli, asili yetu kwetu tunakula umbwa, lakini mazingira ya kwetu huko hamna. Huko haipo hiyo. Haipo hiyo kabisa.
Bana, Watanzania wanakufuatilia, wanataka kusikia kutoka kwako, umetoka Iringa mpaka Rustenburg. Vipi ambacho utakachokwenda kuwaambia Iringa ukirudi?
Halo, yani vya kuambia ni vingi. Kiukweli vya kuambia ni vingi kabisa kwa sababu experience, kuna watu wengi ambao hawajawahi kupanda ndege, lazima wataniuliza ili kuweje, the way inavyoanza kupaa, inavyoanza kushuka. Kuna vitu kama hivyo vyote utaenda kujifunza, nitawaambia kwamba kuna hali ikoje ikoje, mazingira la huku kunaitwaje, si jina gumu hilo.
Rustenburg.
Sio yeye, sisi tunashindwa kuongea mambo.
Umeeleweka.
Mazingira ya huku yakoje yakoje, the way uwanja ulivyo, hoteli tulizofikia, jinsi nani viongozi kwa ujumla, kuanzia rais walivyofanya kutupokea, tumepiga nao picha, tumekuwa na wachezaji, yani imekuwa ni furaha kwangu kiukweli.
Okay.
Yani kiukweli kabisa hakuna mazingira mazuri ambayo nimewahi kutegemea nitakuja kukutana nayo kama ya sasa. Ila kiukweli ni Yanga tu alinifikisha hapa. Sikutarajia hata siku moja kama nitakuja kufika maeneo haya.
Hivi ndo pupa watoto wako wawili pale nyumbani wote Simba, unawaambiaje?
Halafu nikwambie kwa bahati mbaya kiukweli mimi mke wangu ni wa Simba. Mke wangu ni wa Simba, lakini nimemwa appreciate, yani nimemshawishi yani kwa namna yoyote. Amesema sasa unaporudi nirudie na jezi ya Yanga. Nimeanza kuipenda moja kwa moja.
Hivi kumshawishi ndo kumappreciate kwa Kiingereza. Hilo nilikuwa sijalijua bana. Bwana nikushukuru sana. Ngoja tuongee na Bwana Mdibwe kutoka Katoro. Bana unaishi Katoro, unajua sio Geita mjini, ni Katoro kule Buseresere. Alafu unapigwa simu pasipoti unayo. Katoro pasipoti ilikuwaje kwaje ukawa unayo?
Unajua mimi sio hiyo tu. Kwanza kabla ya ile pasipoti hii ya sasa hivi zile za electronic, nilikuwa nayo ile ya za mwanzoni zile.
Okay.
Kwa hiyo ile iliisha kabla hata sijasafiri. Iliisha hata haijagongwa muhuri. Umeona? Kwa hiyo mimi huwa nina utaratibu mmoja. Vitambulisho vyote ninavyo, yaani kitambulisho chote unachokijua cha taifa hili mimi huwa ninacho. Mpaka cha mkazi.
Kitambulisho cha mkazi unacho?
Vyote.
Cha kupiga kura, cha NIDA, pasipoti, bima ya afya.
Ninacho. Ninacho. Ninayo. Ninayo. Bado umesahau kitambulisho cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa mpaka vya kliniki vyote huwa ninavyo na nimetunza vizuri. Nikiwa nina maana kwamba ndio vyote vipo.
Sasa cha kliniki wa cha nini?
Mpaka kuna nini cha ubatizo, cha ndoa, vyote vipo.
Yeah.
Manake nini? Mimi najua, naamini katika fursa. Muda wote fursa inaweza ikatokea kama hii. Sasa tungeambiwa kwamba haya mwenye kitambulisho tunaondoka kesho, mtu angefanyaje? Kwa hiyo vitambulisho ni muhimu sana. Kwa sababu kuna rafiki yangu alipataka fursa ya kwenda Australia.
Okay.
Kilichomkwamisha ni kitambulisho cha kuzaliwa tu.
No.
Hakupata pasipoti, akawa amebaki.
Hapo hapo kaona hata mimi siwezi kukubali.
Kwa hiyo mimi sasa nikaona hapana. Kwa hiyo nilipoona simu tu ile ya Pascal Kapombe, kabla sijaongea na Ally Kamwe, nikasema uzuri mimi niko fresh.
Okay.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu anijalie niwe na afya tu kwa madiba.
Pale Katoro unajishughulisha na nini? Maana watu wengi pale ni mambo ya madini.
Pale mimi najishughulisha na uuzaji wa simu.
Kwa hiyo wana wa Kibwana wanasemaje? Maana baada ya kushinda lazima Wana.
Baada ya kushinda kwanza siku hiyo nimeshinda, kesho yake asubuhi mimi nilikuta watu dukani, baadhi ya watu wamenisubiria pale.
Wateja
Ni wewe kweli? Nikamwambia ni mimi ndio. Nilikuta nimesubiria pale watu kama wawili hivi. Kidogo mwingine akafika. Babu, nimekusikia jana, ni wewe? Nikasema ni mimi. Utaenda? Nikamwambia, si unajua mimi mzee wa magamba, magamba nayo mengi. Kwa hiyo chochote kitakachoniambia nitabeba, nitaondoka nacho.
Okay.
Kwa hiyo pale na muda si mrefu sasa hivi tu kuna mtu kanipigia video call. Ndio akawa ananitania. Hapo mmewekwa sehemu hapo, mbona Ally Kamwe simuoni? Kwa hiyo ndio maana kwenye ile nani ile nikamwambia hii hapa sasa Ally Kamwe huyu hapa. Kwa hiyo watu wanakuwa wengi hawaamini amini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kupitia sisi tutakuwa kama mabalozi.
Okay.
Wataelewa kwamba kitu kinachozungumzwa ni ukweli, ni ukweli. Sisi ndio washindi, mimi ndio mshindi nayewakilisha Katoro mkoa wa Geita. Nafikiri mkoa wa Geita ni mimi peke yangu.
Bwana, kushukuru sana Bwana Mdibo. Tutaongea tena.
Asante sana.
Bwana, niongee na huyu, nitaongea naye mwisho, mpe huyu kwanza. Huyu nitaongea naye mwishoni kabisa, nina sababu zangu. Ndugu yetu kutoka Ngara, jirani yake bwana na Kibu Dennis.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ile timu ya Kumuyange iko mtaani kwenu?
Ile bado naona ni kama imefifia fifia.
Kuna umbali? Lakini ilipo na wewe kuna kaumbali?
Ilipo umbali ni mdogo sana na nilipo.
Umbali ni mdogo. Hivi Kumuyange ni kama unaenda boda la Burundi kule?
Hapana, ni Ngara kabisa mjini, karibu. Ni karibu na mji.
Okay.
Maana mimi natokea sehemu moja inaitwa Rusumo ambapo ni mpakani mwa Rwanda.
Rusumo kama unaenda Rwanda sasa, sio ya huku.
Mimi nakaa pale.
Rusumo. Okay. Tuambie habari ya Rusumo baada ya wewe kutangazwa kwamba ni mshindi.
Habari ya Rusumo kiukweli ni nzuri. Mimi taarifa niliipata nikiwa naangalia TV. Nikapigiwa simu, nikawa nikisikia sauti za pale studio moja kwa moja. Kwa kweli, kwanza kabisa sikuamini kile kitu.
Okay.
Niliona kama kutakuwa na utapeli ndani yake, lakini nikajaribu kuwa na hamasa moyoni kwamba hiki kitu ni uhakika kwa sababu ni studio moja kwa moja. Kwa kweli nilifurahi sana, lakini baadhi ya watu wakawa wakituma message, maana mimi kwa mazingira ninayofanyia kazi, nafanya kazi ya biashara, nafanya kazi na watu.
Ndio.
Sasa huwa kuna changamoto tunakutana nazo. Mimi pale huwa nina kibanda umiza na waonyesha watu mpira bure.
Ala.
Unaona? Sasa pale ina maana mimi ni mapenzi tu ya mpira.
Sasa unapata faida gani ukionyesha bure? Okay.
Napenda sana kumsapoti Azam anaporusha matangazo yake.
Okay.
Napenda sana.
Shukrani, shukrani kwa niaba.
Kwa hiyo pale kitendo changu mimi kuchaguliwa au kuambiwa kwamba nimeshinda, kiukweli wengi pia walifurahi sana kwa fursa hii. Wengi wamenitumia taarifa, baadhi wananiambia, Imani, hivi kumbe wewe sasa ndio umedhihirisha kwamba wewe ni Yanga kweli kweli. Nimwambia hapana, usiseme Yanga au Simba, hapana. Hili ni swala la kitaifa. Nikasema mimi nawakilisha taifa la Tanzania. Yanga inaposhinda ni Tanzania imeshinda, sio Yanga tena wala sio vya Simba tena, hapana. Mimi nikasema hapa tunaenda kuwakilisha taifa. Kwa nilifurahi sana.
Okay. Safari yako?
Safari yangu kwa kweli naweza nikasema ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri, sikukutana na changamoto, maana hofu yangu tu ilikuwa kwenye kupata passport kwa ajili ya kusafiri. Maana nilikuwa sijaanza hatua za kushughulikia, licha ya kwamba baadhi ya vielelezo vya kutafuta passport nilikuwa nina mpango huo. Kwa hofu yangu hasa ilikuwa kwenye passport kwamba nitaenda Dar es Salaam, lakini baada ya hapo yawezekana nikakosa kwenda kwa sababu ya kutokuwa na passport. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli, viongozi wa Yanga walinipokea, wakashughulikia passport, nikajaza fomu, nikafika ofisi ya uhamiaji, nikachukuliwa maelezo, nikajaribu kuangalia. Unajua kuna kitu kimoja nimekiangalia kwenye mtandao, kitu kimoja, maana ya neno mwananchi. Nimejifunza kitu kimoja kwamba mwananchi ni raia au ni mtu ambaye anafahamu habari za nchi yake husika. Kwa hiyo nimeenjoy sana, nimefurahi sana kufika hapa, maana sikuwa na ndoto ya kuweza kuipanda ndege.
Sawa sawa, na ndoto yako sasa imetimia.
Namshukuru Mungu sana, imetimia.
Bana, niongee na mtaalamu kwenye crew yetu bana, huyu tunamuita Mastercard.
Master Key aka Mfipa original toka Sumbawanga.
Master Key mwenyewe. Kwa baba na mama.
Ah! Sina mbambamba.
Hivi mpaka leo wakisalimiana bado wanapiga magoti?
Mpaka leo.
No.
Yaani sio kusalimiana tu kupiga magoti, yani kwetu, yani kama hujaoa ukiitwa na babako lazima ukapige magoti ukamsikiza anachokisema.
Ukishaoa
Yaani ukishaoa ndo na ushakuwa mkubwa kidogo, ila mnaweza mkasimama mkazungumza, lakini kama hujaoa hata kama una miaka 50, ila kama huna mke, babako akikuita piga goti, akueleza anachokueleza, afu nenda, ukisimama unalo kofi.
kwa mnaweza mkasimama mkazungumza na baba hata kama una miaka mingapi. Unakuwa huna adabu.
Hauna adabu.
Bana, vipi simu kutoka Sumbawanga zilikuwaje kwako?
Kwa kweli yani Bwana Kabombe.
Wewe unatoka wilaya ya Kalambo eh?
Kalambo.
Baada ya simu ndugu zako, majirani wanaokufahamu na nini, hata wa Dar es Salaam wa kule.
Yani nilipigiwa simu nyingi sana, walisema kwamba hivi wewe ndio jina lako tumesikia hapa. Kwanza kitu kimoja, wengine walikuwa na wasiwasi na jina la kwako. Unajua mimi ni kwa Mkristo.
Ah, okay.
Baadaye nikabadili dini.
Ndio.
Nikawa Muislamu. Kwa hiyo wengi walikuwa na walisikia lile jina la mwisho Kapacha, kwa sababu Kapacha pale si Matai pale ni maarufu sana. So babangu alikuwa askari, alikuwa yupo pale polisi.
Ah, kule kwenu mtu akiwa askari maarufu.
Ah, maarufu.
No,
Yaani hiyo familia yenu kwanza inatisha. Kipindi hicho. Yaani kipindi hicho ilikuwa inatisha. Yaani babako akiwa askari. Ah, wewe. Ila sema tu ndio hivyo tena kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipigiwa simu nyingi za kutosha na nikaambiwa bwana, hebu nenda yani uende huko kaitangaze Sumbawanga. Kwamba bwana tumepata mwakilishi kule, japo huko tunajua huko Dar es Salaam. Lakini hapo sama kama umeshinda, yani ulivyoshinda ni kama huko Sumbawanga. Kwa hiyo nikasema hilo haina shida. Kwa sababu napokuwa na Ali Kamwe na Kabombe na Mfikirwa, shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Unatamani Yanga wakienda fainali ili jambo lifanyike tena?
Yani sio kwamba wakienda fainali. Yani mimi nilikuwa naomba, yani kila jambo kubwa linapotokea la Yanga la kimataifa, ili jambo lifanyike.
Okay. Okay.
Ili jambo lifanyike. Yani inapotokea mechi ya kimataifa yoyote, ili jambo lifanyike, kwa sababu ujue Yanga inaunganisha ndugu. Yani Yanga inaunganisha ndugu kutoka upande huu kuja upande huu, yani wote tunakuwa kitu hiki, kitu kimoja.
Kwa kumalizia sasa, vipi mechi ya kesho?
Ndio. Mechi ya kesho kwa kweli iko vizuri.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Yani mpaka dakika hii tuna 99%, bado moja tu kuimalizia.
Wewe umetoka Sumbawanga, naamini maneno yako. Naomba nimalize nifunge kwa Bwana Mfikirwa pale atufungie.
Amina.
Haji, kwa kumalizia, pengine neno lako kwa Watanzania kuhusiana na washindi wetu.
Ya, kwa kuwakumbusha Watanzania ni kwamba hii ni klabu ya wananchi na moja katika malengo ya viongozi hawa sasa, lakini wakiendeleza yale ambayo yaliasisiwa na mwenyekiti aliyemstaafu Dr. Mshindo Msolla ni kuipeleka timu karibu na watu. Na tunaposema watu ni wale wapenzi wa kawaida, wanachama na mashabiki. Na huu ni mfano mmoja wapo, na kwa niaba ya viongozi niseme jambo hili litakuwa lenye kuenziwa na lenye kuendelezwa. Hawa tuliosafiri nao sasa wamekuwa karibu zaidi na timu, wanaielewa vizuri timu yao. Manake hawa wanaweza kuwa mabalozi wazuri tunapowaambia watu lipeni ada zenu za wanachama, jiandikisheni mwe wanachama washabiki. Wameona, wamejionea ni namna gani klabu inaingia gharama nyingi kuhudumia timu hizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakuwa ni mashahidi, lakini ni mabalozi wazuri. Kwa hiyo nishukuru pia kwa niaba ya uongozi, jambo hili lilikuwa la muda mfupi sana, lakini pia niwashukuru, shukrani za kipekee kwa ndugu zetu wa Azam, walilipokea wakatusaidia pale ambapo tulihitaji msaada na wakalifanya jambo hili likawa limeenda vizuri na watu wa Tanzania wakaliona live wakaamini. Kwa hiyo fursa zitakuja nyingi kama hizi, huu ni mwanzo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo umekuwa mzuri. Kwa fursa nyingine zitakazojitokeza za namna hii au zozote ambazo zitakuwa zinawahusisha mashabiki kuungana na timu yao, basi wachangamkie fursa. Hakuna ubaguzi, sisi wanayanga wote ni sawa. Ukiwa na kadi yako ya mwanachama au ya shabiki, wewe una hadhi sawa na mtu mwingine yule yote. Kama mlivyojionea, watu wametoka Sumbawanga, wametoka kona za mbali kabisa karibu na nchi nyingine ya jirani, lakini wameweza kupata fursa hii na klabu ikafanya yale ambayo inawezekana. Wengi walikuwa hawana passport kama walivyozungumza, lakini sio tu passport, hata vile vielelezo vya kupelekea kufanya passport. Lakini tulijitahidi kwa kiasi kikubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikiwa. Wale walioshinda zawadi zao nyingine za TV na friji pia walipata zawadi zao. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi imetupa nafasi ya kujifunza, tumeelewa changamoto zinakuwa ziko wapi, lakini tunaahidi kwamba siku za usoni tutapokuja na program zinazofanana na hizi tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana Bwana Haji Mfikirwa, nikushukuru sana, na kwa wewe mtazamaji ambao umeendelea kufuatilia kupitia Yanga TV tunakushukuru sana. Shukrani pia kwa director wa show hii Bwana Ali Kamwe, lakini mtaalamu alihakikisha sauti pamoja na picha zinakufikia Lotan Abdulaziz, mimi Pascal Kabombe. Nikuombe tu jambo moja, wewe ambaye ni mshabiki wa soka la Tanzania hususan mwananchi, omba sana Yanga ifike fainali ili Tutengeneze project nyingine, twenzetu Algiers au twenzetu Abidjan.